Mungu wetu mtakatifu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwani Mungu umetujia kupitia mwana na ndiyo neno lako, na tumekuja usoni pako asubuhi ya leo ili tukutane na wewe. Tunaomba neema yako, twahitaji presence yako mahali hapa. Roho wako Mtakatifu ashuke azungumze pamoja nasi. Twahitaji malaika wako wazingire mahali hapa. Nafsi hizi Bwana, acha zitoke mahali hapa zimebarikiwa. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu, na tunahitaji uwe Mungu wetu tena siku ya leo. Uwe pamoja nasi katika programu zote tutakazofanya mchana wa leo, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Keti. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru katika masaa hii nikiona neema ya Mungu ambaye anatufungulia tena upya. Kuona asubuhi ya leo ni neema. Bwana asifiwe. Nauliza, aliye kando yako yuko wapi? Aliye kando yako yuko wapi? Kwani siku nilipoenda kuna yule aliyekuwa kando yako lakini simuoni. Kuna nini? Nauliza, kuna nini? Kuna nini? Watumishi wa Bwana na nyinyi washirika, kuna nini?
Udhaifu.
Mungu anahitaji kitu kimoja, ni kujikeshea sana na kukeshea aliye kando yako. Maisha ya ufalme, watakaoteka watateka kwa nini? Kwa nguvu. Si maisha ya reja reja. Waweza kuwa unajiombea lakini haombei aliye kando yako. Haushughuliki juu ya nafsi yake. Unamkuta mtu hakuje, haujali. Hauwezi kusema fulani simuoni siku hizi, acha nende nikamsalimie. Hauwezi ukapata mtu kukaa kwenye viti hivi. Maisha ya kiroho haina ubinafsi. Maisha ya kiroho ni kukesha juu ya mwenzako. Neno la Mungu linasema mpende Mungu kwa nafsi yako yote. Na kwa nini? Kisha na umpende nani? Jirani. Kwa vile unavyo. Hizi tabia zisipoonekana kwenye maisha yetu, kuna vitu vitakuja, vitaharibika. Bwana sifiwe. Tumejifunza kuhusu kutembelewa na Mungu, kufahamu namna gani Mungu amekutembelea, na anapokutembelea anaachilia baraka, na hizi baraka zinapochukua kwako ni baraka za rohoni ambazo zitakuja zinazaa mafanikio. Sasa ukijikuta unatembelea na Bwana, sasa wajikuta kuna vitu unang'ang'ana navyo, ni mateso kila mara, maisha yako yanang'ang'ana, ijapokuwa umemtafuta Mungu akuje akutembelee, kuna sababu. Kufahamu sababu za mateso zinazokung'ang'ania ndio somo letu la leo. Na wakati Mungu unemwalika kuja kwenye maisha yako, unajikuta haonekani. Kwani wahali Mungu alipo anaachilia baraka, wajikuta zile baraka hazipo. Kile Mungu anachotumia, anatumia neno ili kuja kukuokoa. Kama hata kujia, lakini anakujia kwa njia nini? Ya neno. Soma kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20. Psalm 7 verse 20. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Mungu anatuma neno lake liende likawaponya na kuwatoa kwenye mateso. Mahali wameshikwa, mahali wamefungwa, Mahali wameingizwa kwenye shimo, kwenye mitego, Mungu anatuma neno ndilo litakao watoa katika shida ambayo imewafunga. Utamsubiri Mungu katika njia ya maono, najikuta haonekani. Kuna wakati Mungu ananyamaza, unamwita ananyamaza. Ukisoma kitabu cha Habakuki sura ya kwanza mstari ya kwanza, Habakuki ni nabii wa Mungu. Kuna muda alihitaji Mungu akuje azungumze na yeye, amtembelee, lakini Mungu akanyamaza. Ukisoma hii kitabu utajiuliza, imekuwaje nabii wa Mungu ni kila mara anamuona Mungu, kila mara anazungumza naye, lakini akakataa kujifunua kwake. Anasema, kwa nini? Mbona haunijibu? Mbona mateso yameingilia watoto wa Mungu? Mbona haki imenyimwa juu ya dunia hii? Lakini wewe Mungu hupendi kusikia. Mungu alinyamaza. Kuna wakati Mungu ananyamaza. Kile atakachofanya anakutumia neno. Na nitakueleza Mungu ana uwezo ya kutuma neno katika viwango tofauti. Si kila andiko ambalo litakuja linakuokoa. Si kila neno ambalo utakaosikia litakuja kukuokoa. Munielewe watu wa Mungu. Mungu ana viwango vitatu la neno litakalo kuokoa. Si kila neno. Si kwani ulisoma Biblia alafu unasema si kila neno litakao kuokoa. Kuna neno lililo na kiwango cha shida ambayo unayo litakayo kuokoa. Kuna hatua tatu ya neno. Neno la kwanza ni neno litakuja kukusaidia. Linakuja likusaidie kulingana na shida ambayo unayo. Kuna hatua ya pili, ni neno linakuja kukufundisha namna utakavyotembea. Ya tatu, kuna neno linalokuja kupitia majira, nyakati fulani ambayo linahitajika. Waweza ukasoma neno hili, kumbe si muda ya hiyo neno. Tafanya kwa mfano moja, uko kwenye shida ya deni, alafu unakuja soma andiko linalozungumza juu ya harusi ya Kana, vinaingiana, itakusaidia nini? Kuna neno la wakati, kuna neno la majira, nyakati fulani ambao lazima ulisome. Nitawaeleza watu wa Mungu. Si kila andiko ambalo utakuwa nasema hapa nina shida fulani ABCD, alafu nifungue Biblia nisome. We tafuta neno linalohusika na problem ambayo unayo. Tafuta zile verse katika Biblia zinazozungumza juu ya shida ya mtu fulani. Tafuta verse zinazozungumza juu ya mambo fulani fulani unayoyapitia katika zile nyakati. Una problem fulani ABCD, alafu unajikuta bo tusome Mwanzo ABC. No, ni vitu ambavyo lazima viwe katika utaratibu, inakuja kukuokoa. Bwana sifiwe. Nasema kuna neno la kukusaidia ambayo Mungu mwenyewe analileta kwako. Umelala usiku, unaona nakupea neno, au mtumishi wa Bwana akihubiri linakuja linakugusa, limetumwa kwako binafsi. Naweza nikasimama kwenye madhabahu haya, kumbe kuna neno ambalo naachilia na ni lako, si la huyu, si la huyu, lakini kulingana na hitaji lako Mungu analiachilia kupitia mtumishi wa Bwana. Na kuna neno lingine ambalo linakuja ni la kukufundisha. Hujui kutembea kwenye kauli za Mungu, watembee kwa jinsi unavyotaka, lakini lile neno linalokuja linakusaidia, likukusanye, likupatie maono mapya ili takaye kukusogeza katika destiny ambaye Mungu anahitaji. Ulikuwa umeenda kinyume mapenzi ya Mungu, Mungu anakurejesha, la kufundisha. Kisha la tatu ni neno la nini? La nyakati, kulingana na yale unayoyapitia. Bwana asifiwe. Wengi wametazamia tu, mbona sijasikia sauti ya Bwana? Mbona sijaona Mungu akinitembelea kwenye maono?
Utamsubiri, utachoka. Mungu ananyamaza. Ni kauli ya mbingu. Kuna vitu vingine ambavyo umetembea kinyume, Mungu hawezi kukaribia. Umejidisconnect na network, umejidisconnect na mbingu, na mbingu inapokutazama inasema kuna vitu ambavyo umeenda kinyume na mateso yameingia, kuna kitu ambacho lazima ushughulike. Mungu akinyamaza, sikusema ulifanya dhambi, na kuna wakati ananyamaza akikufunza. Nitakueleza ndugu mpendwa, kuna wakati waweza ukaomba ukitafuta nguvu za Mungu, Mungu amenyamaza, anaruhusu neno lililo ndani yako ndio litakaye kusaidia. Watafuta msaada, Mungu niletee msaada, yeye ananyamaza, anajua neno ulilojifunza muda siku kwa siku ndilo litakaye kusaidia na kutoa kwenye shida, kwani ametuma katika viwango tofauti. Anakuachilia, anasema nimeshatuma neno langu huko, alafu lile neno litakuongoza, litakukusanya kutoka katika hali ya kikawaida la kuingiza katika mapenzi yake, ndiye atakuja na kuja kutembelea. Tuko katika dunia ambayo ni ya vita, na kuna wakati vita vingine hatutapigana. Waweza kuwa unavunja, unateketeza, unaangusha, unaangusha, unasema shetani toka, unakanyanga, unajikuta shida ni lile lile limesimama kwa mlango linakusubiri. Kuna wakati huna namna ya kupigana na zile vita. Vita linakaa, shida inakaa. Kuna wakati mbingu inashuka yenyewe, Mungu anatuma malaika ndio wapigane vita juu yako. Si kila vita ambao unasema utapigana, kuna nyingine ambazo zimesimama mpaka mbingu ingilie kati. Lakini itaingilia kati kulingana na nini? Ulipomwamini unasema mimi najua Mungu anaponena neno lake ya kwamba hata shida zinainuka kiasi gani haziwezi zikanitoa katika mapenzi ya Mungu. Sasa hapa nasema nini inasababisha changamoto zikung'ang'anie wewe mtu wa Mungu? Nitakueleza kuna vitu 6 vinavyotumwa na Ibilisi ili akutatize ukae kwenye changamoto, uishi maisha ya kung'ang'ana. Vitu ngapi? 6. Ndio tutakavyojifunza hata leo na kesho. Vitu ngapi? 6. Umeokoka, wewe ni mtu mwenye maombi, unafunga, unakesha, lakini changamoto ni hiyo hiyo. Na nitakueleza hakuna changamoto linalodumu, hali yote inapita. Hakuna changamoto itakayodumu kwenye maisha yako. Uishi maisha ya miaka 20, shida lipo. Mimi nakueleza ni vitu vina muda na vinapita. Wewe ulio katika Kristo, wewe unaotembea pamoja na Mungu, changamoto iinuke kiasi gani, uwe na imani ya kwamba ina muda wake na itapita. Kuna wakati imekataa kupita, ni kwani hujatembea kwenye neno. Lakini unatembea kwenye mapenzi ya Mungu, changamoto limeinuka, usiwe na hofu, jua ya kwamba lina muda wake na muda utafika, linapita. Weka katika imani ya neno la Mungu. Jambo nyingine, ukiona changamoto imedumu, imepata uhalali. Changamoto imepata uhalali. Kusema uhalali inamaanisha wana haki, adui ana haki ya kuingia kwenye maisha yako. Limepokelewa na adui, linakuja linadumu. Nitakueleza, ukifungua tu milango pa kwenda kinyume ya mapenzi ya Mungu, jaribu linaingia na linakaa, halipendi kuondoka. Toka katika imani ya kusema mimi najua changamoto na muda wake itapita.
Na uko kinyume ya mapenzi ya Mungu. Adui ameingia tayari, amelipokea. Soma kitabu cha Yeremia 50 mstari wa 7, inazungumza vizuri. Inasema watu hao wanahangaika milima hata milima. Adui anasema mimi sina hatia, kwani hawa watu wamemkosea Mungu aliye tumaini lao. Tusomee Yeremia chapitre 50 verset 7. Yeremia 50 mstari wa 7. Hii verse ni kila mara naisoma. Kuna muda tunapigana, Mungu hapendi kutujibu, Mungu hayupo, Mungu yupo. Shida likikaa kwenye maisha yako laweza kuwa limepata uhalali. 50 mstari wake wa 7
Yeremia 50 shairi la 7 inasema hivi: watu wote ambao waliwaona wamewakula, na adui zao walisema, sisi hatuna kosa kwa kuwa hawa wametenda dhambi juu ya Bwana, makao ya haki, hata Bwana tumaini la baba zao.
inasema Amen. Watu wote waliowaona wamefanya nini? Wamewala. Ukiingia mahali fulani una biashara yako, amekula biashara. Ukijaribu kufanya jambo fulani unajikuta amekula, anakumalizia. Waingia mahali hapa kuna kitu kinaendelea. Kisha maadui wanasema sisi hatuna hatia, kwa kuwa wametenda nini? Dhambi. Wametenda dhambi juu ya Bwana aliye kao la haki. Inamaanisha kiti cha haki kilipotea. Makao ya Mungu yanakaa mahali kuna kweli na haki. Wakati umeondoa kweli na haki ya Mungu, kiti cha Mungu kimeondoka, adui anakuja anajenga kiti chake kisha anakutesa. Tumaini, anasema yaani Bwana tumaini la baba zao. Tumaini limepotea, umekaribisha adui, umeondoa haki na kweli. Inamaanisha haumtumainie tena Mungu. Biashara yako tu mpaka uze, uongee uongo. Unajua nilinunua hiki kitu Kasindi, nikinunua $5. Mimi natafuta tu 0.5 na ulikinunua $3. Nani akuuliza kama ulikinunua $5? Wewe usema mimi biashara yangu nauza $5 na $5.50. Acha kueleza eleza maneno, hiyo ni maneno yako. Nilinunua tu $5, shilingi kama 10. Nani alikuambia? Nani alikuuliza? Wewe mwambia kitu changu nakiuza dola 5 na nini na nusu. Sasa wakati unakaribisha uongo ili mvutie vutie kwa kitu chako, elewa kitu cha Mungu kinaondolewa na unafungua mlango wa nini? Wa adui, na anakuja anakaa, anapata uhalali ya kukaa, kwani umetenda dhambi juu ya Mungu aliyekao la nini? La haki. Utaishi maisha ya kungangana na adui anasema nina uhalali ya kukaa mahali hapo. Ni watu wengi tumeombea. Unapomwombea unasikia ile pepo inainuka, inasema siwezi nikaondoka. Kwa nini? Huyu mtu alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Nitawaeleza. Shetani anajua neno la Mungu lote na ana uhalali ya kukaa kwako, kwani ulimtendea Mungu dhambi. Unapoita mbingu, mbingu inatuma malaika, mwende mkamsaidia. O, katika ulimwengu ya kiroho malaika wanasema angalia. Kwani shetani anarekodi kila kitu. Malaika wa giza wanarekodi saa yoyote dhambi zote unazozifanya, anaziandika, anazipeleka kwenye ikulu, anasema alifanya hivi na hivi hivi. Siku watakuvamia ukihitaji msaada wa mbingu, mbingu inaposhusha malaika, maadui wanaongea sisi hatuku nini? Wametenda dhambi juu ya Bwana aliye kao lao la haki, yaani Bwana tumaini la baba yao. Wameenda kinyume ya haki ya Mungu na tuna uhalali ya kukaa hapa. Kisha unamwambia mnaondoka, sema hatuondoki. Wewe ukibaki mahali hapa tukiombea watu, Alo muondoke, pepo muondoke, sema hatuondoki. Kwa nini? Baba alifanya hivi, alidedicate kizazi hiki, akasema sisi tutakaa katika hao watoto. Kuna mtu anajikuta baba mzazi ameachilia watoto wake wote, ameshaweka kwenye ulimwengu ya giza ili apate nini? Faida. Si adui ana haki. Wewe mwenyewe ulimuitisha. Kuna njia zilizo tofauti. Kuna wakati shetani anaweza kuja na kuvamia na hauna kosa na yeye. Na kuna wakati wewe mwenyewe ulimruhusu aingie kwenye maisha yako. Atakutatiza, sema nina uhalali ya kukaa mahali hapa. Tuwapigana na zile pepo na mwishowe zaweza zikaondoka kulingana na moto au nguvu za Mungu ndio zinaondoka. Lakini unajikuta zinaondoka. Kesho unapo tena muombee unajikuta tena zipo. Unawaambia jana mliondoka, mmekuja lini? Nasema tuna uhalali ya kuja mahali hapa. Mpaka lazima huyu mtu atubu na kutengeneza. Kitu gani kinaendelea? Kuna dada mmoja ambaye tumeombea. Alikuwa na pepo 800, 800 demon. 800. Msichana mdogo hajaoleka, ni msichana wa miaka 23, 23. Pepo 800. Tulipigana nazo. Tulipigana nazo. Nilifanya karibu miezi miwili tukipigana na zile pepo. Siku ya kwanza tulipopigana nazo, tukimaliza kumwombea hapo hapo, zinasema tumeondoka. Zilizoondoka zilikuwa karibu 5 peke yake. Tukapigiwa simu hapo hapo, simu yake. Tuliposhika simu, halo halo, nyumba yote imechomeka, vitu vyote vimechomeka. Vyote vimechomeka, hakuna kilichoondoka ndani ya nyumba. Kwa nini? Huyu msichana alikuwa ameingia ulimwengu mwingine akitafuta nini? Mali. Sasa amejiingiza huko, sasa anahitaji akombolewe na vitu vya nani? Vya adui. Shetani akasema haiwezekani. Kadiri wafunguliwa na sisi tunachoma vitu vyetu. Ana uhalali kukaa kwenye maisha yake, lakini hapendi kutubu na kutengeneza. Vikachomeka vyote. Usishangae hivi vitu vikitendeka. Wanasema tuna uhalali kukaa kwako. Changamoto nyingi zaweza kuja kwenye maisha yako. Kumbe shetani ana mlango mahali wewe mwenyewe ulimfungulia na anakaa na anasema nitakaa mahali hapo. Bwana sifiwe. Hakuna kitu kitakachodumu. Lazima Mungu atafungua mlango ya kutokea. Wewe mwenyewe ukijielewa kwamba kuna vitu ambavyo havikai sawa katika maisha yako, haki na kweli haiko katika hiyo kazi unayofanya, na changamoto zinaendelea, tengeneza pamoja na Mungu. Hiyo shida itakaa, haiondoki. Neno la Mungu lasema hivi, soma kitabu cha Wakorintho ya kwanza. Kitu tutakachokuwa tukiombea sana, ambia Baba nioneshe mlango ya kutokea. Wakorintho ya kwanza sura 10 mstari wake wa 13. Wakorintho ya kwanza sura 10 mstari wa 13 nasema nini? Tusomee mtumishi.
Wakorintho wa kwanza sura 10 mstari wa 13. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Jaribu alikuwapata ninyi ila lililo kwa watu wote. Lakini Mungu ni mwaminifu, ambaye hawaachi ninyi kujaribiwa kuliko mnavyoweza. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya njia ya kukimbia ili muweze kulivumilia.
Amina. Hii ni Swahili ya Kongo. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Kuna ukawaida na kuna jaribu ambalo laweza likachiliwa kwako la kawaida ya kibinadamu. Anasema Mungu ni mwaminifu. Anasema hata waacha mujaribiwe kupitia vile muwezavyo. Inamaanisha jaribu haiwezi kuja katika kiwango cha nguvu zako. Lakini pamoja na lile jaribu, Mungu atafanya mlango wa kutokea ili muweze mkashindana nalo. Kuna majaribu Ambaye anaachiliwa kwako, alafu mbingu iko hapo ikipeze lile jaribu, haliwezi likaruhusiwe lije kwa mtu kiwango cha juu sana. Mungu analipeze. Shetani anaachilia, lakini Mungu analipeze. Si mimi naongea, ila Mungu ni mwaminifu, hata wacha mujaribiwe kupita muwezavyo. Inamaanisha majaribu yote yaliyo katika dunia, ikiwa tumeshindwa, shida si ya nani? Mungu mimi naongea. Inasema jibu halitoke mbinguni. Jibu halitatoka mbinguni, linatoka katika neno. Ukihitaji majibu ili usaidiwe, ingia katika neno. Na Mungu anatuma neno lake ili likusaidie kutoka katika lile jaribu. Watu wengi wanakimbiana sana katika vitu vingine. Nikinunua mafuta, nikiombewa na nijipake mafuta, na jua jaribu litafanya litaondoka. Wengine wanapewa chumvi, wengine wanapewa maji, huko ndio wamekimbia. Lakini jibu halitoke mahali pengine, ni ndani ya neno la Mungu ndio utapata jibu. Nitajieleza. Ukisoma kitabu cha Wakorintho ya pili 4 mstari wake wa 3 hadi 4. Wakorintho ya pili 4 mstari wake wa 3 na wa 4. Pana kitu ambacho shetani amefanya ili watu wasielewe ya kwamba neno la Mungu laleta vitu vipya katika maisha yao.
Wakorintho wa pili sura 4 ishara 3 na laini. Lakini kama ikiwa habari njema yetu imefichwa kwao wanaopotea, ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha mafikiri yao wasioamini, ili nuru ya habari njema wa utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu isiwaangazie.
Yes. Amen. Shetani amepofusha fikra za watu wasielewe katika neno ndio kuna jibu. Injili, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wale wasioamini, isiwazukie nuru ya injili. Hiyo nuru ya injili yaleta utukufu wake Kristo aliye sura yake. Anaongea juu ya neno lake. Fikra za watu zimefungwa kwa mambo mengine. Wakipata shida na changamoto wanakimbia katika vitu vingine, na wengi wanakimbia kwenye maombi. Nitakueleza, maombi yafanya kazi mahali kuna neno. Sijakataa maombi. Maombi yaleta nguvu kupitia nini? Neno. Maombi yasukuma lile neno livae mwili. Neno la Mungu ni mkono unao nenda kuchukua kile ambacho unachohitaji. Maombi ni nguvu inayosukuma mkono wako kushika kitu. Vitu viwili vyote vyatembea pamoja. Sasa leo umechukua maombi peke yake kuliko kuchukua maombi na neno. Utakuwa na moto, unakuwa na nguvu, lakini hauna mkono ya kwenda gusa kitu chako. Nitasema neno la Mungu ni kama miguu itakayokupeleka kwenye baraka zako. Alafu maombi yachochea miguu yako kuwa na nguvu kwenda kuchukua. Sasa leo tumekaa kwenye maombi, tutakuwa na nguvu, lakini hatuna miguu ya kutupeleka. Sasa shetani amepofusha fikra za watu wasielewe ya kwamba nuru ya Mungu yaleta nini? Utukufu wake Kristo. Mungu anakuja, anaonekana kupitia neno lake. Shetani afanya chini juu azuie watu fikra zao, wale wasioamini. Hiyo nuru ya Injili, neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu na wafunuliwe neema ya Mungu. Shetani anafunga watu, ni waombaji. Tembea mahali hapa, ingia kwenye vyumba, wanaomba sana. Kuna mahali niliitwa, Nikaona program. Wakasema, "Pastor, wewe utahubiri dakika 12. Ikiwa nyingi 15. Ibada itaanza saa 3, tutamaliza saa 8. Lakini neno la Mungu linapewa dakika 10 na ngapi? 12. Na mambo mengine ni mahali hapa ni kuimba na kucheza na kuomba. Maombi watu wanaomba masaa mangapi? Mawili. Lakini neno 10 na ngapi? 12. Nikawaambia hapo ndio shida. Shetani amefunga fikra za nini? Za watu. Nitakuta watu ni waombaji sana, lakini shetani anawangangania. Mateso ni yale yale. Hawakuconnect maombi yao na nini? Na neno. Bwana sifiwe. Nasema jibu halitoke mbinguni ili Mungu akuje kujibu. Jibu liko kando yako ndani ya neno. Wewe zungumza na Mungu, wewe ukijiombea ukamwambia Mungu nifungue macho nione mlango wa kutokea, kwani mlango uko katika neno. Bwana sifiwe. Umeomba sana lakini haupati. Kwa nini? Tuone mfano mmoja. Jibu lako liko kando yako. Mungu hajakuwa mbali, yuko kando yako. Tuone Musa pamoja na wana wa Israeli wakitoka Misri. Adui ameinuka, yuko nyuma. Akamwita Bwana. Mungu akamwambia, una nini mikononi mwako? Akamwambia, kuna nini? Nina fimbo. Akasema, kile ulicho nacho ndio kitakachofanya kazi. Nyosha fimbo juu ya nini? Ya bahari. Bahari ikafanya nini? Ikaleta njia. Ninasema kile ulicho nacho ndio kitakuwa njia yako katika jina la Yesu. Mungu yuko tayari. Lakini macho yako yamefungwa, lakini una kitu cha uwezo ulicho nacho kando yako ambayo kitapasua barabara na baraka zako utaziona. Huu ni mfano halisi. Na mfano karibu ine ambayo itakuelewesha kwamba Mungu hayuko mbali nasi. Msaada hauko mbali, uko hapo hapo. Mbingu haijashusha malaika, mbingu haijashuka ili kuja fanya kazi. Ni wewe kuwa na imani kwa neno la Mungu ambalo unalo na litakufungua macho na mlango ya kutokea, utaonekana. C'est la parole de Dieu. Ndiyo mlango ya kutokea na imani. Jambo la pili tuone Yesu alipokuwa akitembea akifanya kazi, akaona kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, jambo hili kwa nini limetokea? Wazazi wake ndio walifanya dhambi. Na wauliza, Yesu alifanya nini? Aliomba kaita mbinguni? Never. Akachukua mchanga, akachukua lile donge, akalipaka juu ya nini? Juu ya macho. Akamwambia, nenda ukajioshe kwa kisima cha wapi? Cha Siloamu. Huyu mtu aliona au hakuona? Udongo ulio kando yako ni msaada. Kitu kilicho kando yako kitakusaidia. Kitu kikubwa sana ni kuwa na imani na kufunguliwa macho. Hautababaika. Acha kumlaumu Mungu. Ameachilia vitu kando yetu, sisi ndio hatuna macho ya kuona. Kwani shetani amepofusha nini? Fikra zetu. Tusielewe ya kwamba nuru ya Mungu yaleta utukufu wa Mungu. Neno la Mungu la kufungua macho ya kuelewa kilicho kando yako ndio msaada. Acha nifanye mfano mwingine. Yesu wakifundisha watu, watu walikuwa wengi. Wamehisi njaa, wamelala bila kula, kesho wamelala bila kula. Akasema sasa itakuwaje? Watu mbona wana njaa? Yesu akawajibu wanafunzi akawaambia, kuna nini?
Jaribu kuangalia kama kuna nini. Mtumishi wa Bwana akapata, kuna mtu ana samaki ngapi? 2. Na mikate mingapi? 3. Huyu mtume anaangalia umati wa watu na anaangalia samaki ngapi? 2 na mikate 5. Yesu akachukua hivi vitu akaviombea. Na wauliza, walikula mana kutoka mbinguni au hiyo mikate iliyotengeneza na mwanadamu na samaki ndio walilishwa? Mimi naachilia ipawa katika jina la Yesu. Naachilia zile nguvu kuelewa Mungu katika viwango vya juu. Anafungua macho yako na anadumisha vitu. Anasema wenye haki wataishi kwa imani. Kile ulicho nacho ndio msaada. Kupitia neno la Mungu ambalo unalo, unapounganisha na imani yaleta muujiza. Ndugu mpendwa unayonitazama, na kueleza ya kwamba muujiza wako uko mikononi mwako. Shida ni kwako kutokuelewa. Shida kwako umefungwa akili, hujaelewa neno ambalo unalo ya kwamba ndiyo mlango ya kutokea. Hata majaribu yameinuka kiasi gani, Mungu anasema sitaruhusu jaribu lililo juu ya imani yako likufikie. Nitaandaa mlango ya kutokea, na mlango utakaotokea ni neno la Mungu, na lile neno la Mungu litakupea msaada wa kushika kile ulicho nacho, na ndiyo solution kwenye maisha yako. Pokea neema, pokea neema, pokea elimu ya kimbingu na imani kuletea vitu vyako. Tumelaumu Mungu, tunasema Mungu ametuacha. Anasema nyinyi ndio mmefungusha fikra zenu. Mateso nyingi yametungangania, ijapokuwa milango ipo. Tumedharau neno, twakaa kwenye maombi, hatupendi neno, hatutafunuliwa. Naingia kwenye mfano mwingine ili unielewe. Daudi, kuna adui ameinuka katika jangwa akipigana na taifa la Mungu. Daudi wakampea vyombo, wakamvalisha, wakasema hii ni kofia, hii itakuwa ngao, hii itakuwa ni kisu. Alipojaribu kutembea akasema no, sitaweza. Akachana na hivi vitu. Wamefungwa macho, lakini yeye ana neno la Mungu ndani yake, amefunuliwa siri za kimbingu. Mungu akampea macho, akamwambia hutategemea vitu vya wanadamu au imani ya wanadamu. Mimi nakupea revelation ambayo itakayokusaidia kupigana na adui. Hutatumia panga zao na imani yao. Chukua imani hii kulingana na neno lililo ndani yako, nenda ukashike lile jiwe, na lile jiwe ndio utakayetumia, na ndiyo mlango wana wa Israeli watatokea katika hali ya utumwa, wakafunguliwa kupitia jiwe, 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 jiwe. Mungu ameleta jiwe kwako unanitazama, ambao liko mbele yako, ambao litafungua njia kupitia imani na neno la Bwana. Acha kutegemea imani ya mtu mwenzako. Kila mtu anapewa neno kwenye kiwango chake kitakachomsaidia. Mungu anakupea neno litakalo kuongoza na kufundisha. Mungu anakupea neno litakalo kujenga juu ya nyakati fulani. Daudi alishika tu jiwe moja na Mungu akampea sasa ufunuo, revelation ya kile ambacho unacho kinahitaji imani. Akazungusha jiwe mara ya kwanza, akazungusha jiwe mara ya pili, akazungusha, akazungusha, akazungusha. Yule adui alipomwona sema amenikuya na jiwe. Oh, kuna vitu ambavyo unavyo adui hata leo kama ndio silaha ambayo itakayempiga. Kumbe wewe Mungu amekupatia maono. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Acha kudute. Toa tumaini kwa wanadamu. Weka tumaini katika neno lake. Atakupatia ufunuo, utapigana adui. Aliporusha jiwe likaenda likampiga adui. Adui akaanguka. Akaja akamkata kichwa. Wana wa Israeli wakapiga shangwe na vigelegele. Nitakueleza, familia yako leo inaweza kuwa imefungwa, adui na ni mmoja, lakini neno la Mungu Hupendi kukaa kwenye neno. Siku utakaa kwenye neno utapewa ufunuo, na utakapopewa ufunuo utapika adui na familia yako itafunguliwa, watapata kazi na wataolewa katika jina la Yesu. Mambo ya kulia itaondoka, mateso hayatatung'ang'ania. Shetani ameshafunga fikra za watu wasielewe nuru ya injili yaleta nini, tukufu wa Mungu. Leta mfano mwingine wa mwisho. Mwanamke mmoja ambao ni msichana wa nabii ameolewa na mtumishi wa Bwana. Baba alikuwa na deni, mtumishi wa Mungu. Akaja mahali kuna nabii wa Mungu akamwambia, nisaidie watoto wangu sahihi, mume wangu alikuwa na deni na akamwambia nisipolipa deni hii utachukua watoto. Ni mateso yamekaa mahali kuna mtumishi wa Bwana. Hata wewe ni mtumishi wa Bwana, acha kusema mimi najua kufundisha watu alafu kuna vitu lazima na wewe shughulika. Wamekuja wachukue watoto. Mama analia mahali kuna nabii. Nakuuliza, nabii aliita mbinguni? Swali langu, nabii aliita mbinguni? Alimwambia na kamuuliza, una nini? Ni kitu gani hicho ambacho unacho? Kwani anajua siri ya ulimwengu wa kiroho, kitu ulicho nacho ndicho kinakuokoa. Kitu ambacho umedharau, unakiona kawaida, lakini kikipata ufunuo ndio mlango wa kutokea. Mwanamke akamwambia, basi sina lolote. Akamwambia, kama hauna lolote, siko huko. Usoma vizuri hiyo verse. Sina, hakuna kitu. Akamwambia, nina chupa la mafuta moja peke yake. Akasema, kile ulicho nacho ndicho kitakacho kukuponya. Nenda ukachukua vyombo ndani ya nyumba na uende ukajikopa vyombo hata kwa majirani, vijaze ndani ya nyumba. Alafu utachukua kile ulicho nacho, kile ulicho nacho ndio utafanya nini? Utamimina ndani ya hivi vyombo. Hey. Tuna vitu kwenye maisha yetu ambavyo vitatuokoa. Tumekosa revelation. Tumekosa kufunuliwa. Hatuna neno linalotuunganisha na tumaini. Huyu mwanamke aliona kwamba atapewa kitu kutokea kwa mtumishi wa Bwana, akasema sina lolote, lakini kile ulicho nacho ndicho kitakachokuokoa. Lao wengine wanakuja kwenye kanisa wanasema najua watanisaidia, wakiniombea watanisaidia. Hatukusaidie, tutakupea neno lile litakaofunua macho yako, na kile ulicho nacho hata ni kidogo kiasi gani kitafungua maisha yako. Pokea neema. Mwanamke akamimina mara ya kwanza, oh, imejaa. Anamimina mafuta, chupa, kumimina ndani ya jerikani imejaa, fi imejaa, lakini mafuta ni yale yale. Inamaanisha neno la Mungu lazidi kutiririka siku kwa siku katika ufunuo wake. Hakuna kitu kitakachokoma. Kama Mungu ameingilia kati kupitia ufunuo na imani yako, utajaza vitu vyako, vitaingia kwenye nyumba. Nimekosa Bwana, nimekosa kitu fulani. No, kaa katika neno na Mungu akufunulie siri. Akamwambia mtumishi wa Bwana, sasa vitu vyote vimejaa, sasa shida ni ya nani? Courage yako italeta kafika niva inakustope. Lakini Mungu anapofungua milango amefungua. Ye hazui, anafungua milango. Wewe hali yako ya courage yako kwenda kuchukua tena vitu vya huko site, ulishindwa mafuta, lakini yapo yale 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 yaliyemimina ndani ya vyombo, ile original ipo, inakosa vyombo. Hali yako ya courage ulishindwa kuleta vyombo, lakini Mungu anasema nimefungua milango. Na kueleza, Mungu anapobariki anafungua milango na anafunga macho, anaachilia kwa wiki.
Amina.
Ni wewe ndio unashindwa kutembeza zile baraka. Nimetumwa kama malaika katika madhabahu haya nikuletee ufunuo mpya ya kwamba Mungu hajakuacha, na jaribu unalo lina muda wake, litapita. Nimetumwa na neno lako binafsi. Usikate kitumaini. Na kuja kufundisha, na kuja kukuongoza. Nina neno la nyakati ya leo. Lazima ubarikiwe toka katika hali ya shida Bwana ametuma neno lake, neno lake likawaokoa kutoka katika hali ya mateso. Bwana asifiwe. Tumegangana sana na tumelia sana, tunasema Mungu hayupo. Yeremia 23:23, Jeremia 23:23. Somo hili ni ndefu, tutaendelea nalo tena kesho. Mimi najua Mungu ana sababu juu yako leo akutume. Yule ambaye hajafika, nenda kamueleza kwamba kuna neno limetumwa kwetu, ni neno la nyakati. Yeremia 23:23, soma.
Yeremia 23:23. Tasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali.
Yes. Mimi ni Mungu aliye wapi? Mbali. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye wapi? Mbali. Hii ni neno lake. Acha kutegemea wanadamu. Mimi najua fulani wetu yuko pale Goma, yuko mahali fulani, kuna Kuru, yuko wapi? Hiyo ndiye atakayenisaidia. Mungu anasema mimi siko mbali yako, niko karibu na wewe. Imani haipo. Kile ulicho nacho kitakusaidia. Kuna ndugu mpendwa, rafiki yangu fulani, akasema ako ule nako koka kaira kati. Si ni langaje ya Kinande. Kile ulicho nacho ndicho kinakuokoa. Chako ulicho nacho nini chako. Wanaongea ukweli. Chako ulicho nacho ndicho kitakachokuokoa. Yeye anauzaka parcel ananunua hii. Akiona maisha inakuwa alu tena anauza ingine, anaenda hivyo hivyo, anasema na basi kile chako ndicho kinafanya kinakuokoa. Ni formule spirituelle. Sasa leo hautagusa kwa vitu vyako. Hautagusa kwa vitu vyako. Wewe shika neno la Mungu ambalo litakupatia neema ya kufunuliwa siri ya kitu ambacho ulicho nacho. Hakitaondoka mikononi mwako. Mungu atakitumia kama silaha na utabaki nacho katika jina la Yesu Kristo. Hakiondoki, ni chako. Kitafanya kazi ya kukuletea amani, kwani ni mlango ambao unapitia. Tu as été révélé par la parole de Dieu. Kato aliko nacho ndio utakatakuokoa. Ni kako, lakini Mungu atafungua neema, kafanye kazi na kanabaki kako. Shetani ametuiba vitu vyetu sana. Ametupora sana. Usikubali kuitwa maskini. Mimi ni maskini, mimi ni maskini. Hapana. Umaskini una muda na utapita. Wewe ukiomba Mungu nifungue macho. Baba nifungue macho, nione mlango wa kupitia. Acha kulaumu Mungu. Adui yuko kwenye kazi, akiangalia watu ambao macho yao yamefungwa, anawateka. Anawateka. Tumalizie katika somo ya Zaburi 34 verset 19, 34 mstari wa 19. Zaburi. Kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 19. Nasema nini? 39 verset 19.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamponyesha nayo yote.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na haya yote. Mwenye haki ana mateso, lakini Bwana anaingilia kati na anamponya. Nitasema mateso ni maumivu ambaye yanakuja kwa mwenye haki. Kuna utofauti ya maumivu ya mateso na nini na maovu. Mwenye haki haishi kwenye nini? Hata ingia kote maovu. Maovu tayari kuna dhambi. Lakini anaishi, ananyimwa yule ambaye anakaa katika maovu ananyimwa haki ya Mungu. Haruhusiwi kupewa. Lakini waweza kuwa umeishi katika mateso na haujafanya dhambi. Unaumia kutafuta kitu na hautakipata. Haya ndio mateso ya mwenye haki. Lakini aliye mtu wa dhambi ananyimwa haki ya Mungu.
Hana neema ya kubarikiwa. Sasa Mungu anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Na kuja kutangazia asubuhi ya leo, pana neema ya Mungu. Baba akujie tena leo. Jenga imani. Mungu hajatuacha. Na shida unayoyapitia ina muda. Weka katika neno, kaa katika maombi, Mungu akufungulie neno. Wengi wamesubiri Mungu akuje, atamuonesha no, anatuma neno. Na wengi wamezarau neno, wanakaa kwenye maono. Na wakati shetani amekuchunguza kwamba unapenda maono, hupendi kutembea kwenye neno litakaofunuliwa, na anakuja na ndoto zake na maono zake. Oh, hapo ndio anakuchanganya. Hapo ndio shida ambazo zipo. Wakati shida zinakuwa nyingi, tunatafuta manabii. Utaona watu wakitafuta manabii sana, miguu ya watu wa mama wa baba, zaidi sana wa mama, wanatembea wakitafuta nini? Manabii, kuliko kutafuta neno litakaowasaidia, alafu watakapoomba ili waweze wakafunguliwe neno. Shetani ameingilia kati ili watu wasielewe neno. Utaona mtu anakaa chini ya nabii. Hapa tungekuwa na nabii ndiye anahubiri mahali hapa, watu wangekuwa wengi. Lakini unajikuta mtu anauliza, je, ule pastor alikuja ana macho? Kula macho yako sasa wewe. Je, ana macho? Na wewe tumia macho yako. Lakini macho yako yatafunguka kwani ulikaa katika nini? Katika neno. Na hiyo neno itakupatia formula vile utakavyofanya na kile ulicho nacho kilicho kando yako ndio mlango ya kutokea. Naachilia hii neema katika jina la Yesu Kristo. Ambia Baba, siku ya leo nimeelewa. Nimefunguliwa siri za kiroho. Nimefungulia siri. Kumbe neno lako ndio linaleta ufunuo, na kile nilicho nacho Bwana ndio nitakayotumia. Simama kwa miguu yako. Ambia Baba, siku ya leo nimeamua niishi tena neno lako, niishi kwenye kauli zako, niishi mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Alika Mungu, alika Mungu ndani ya maisha yako. Zungumuza, zungumuza, zungumuza. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi, kwani maombi yanajiconnect na neno la siku. Hii neno la siku ambalo linakuja, Mungu anahitaji uombe sasa. Tamka, tamka kwa midomo yako. Tamka kwa midomo yako. Ambia Bwana, nilikosea, nimetumainia sana wanadamu, nimetumainia sana wanadamu, nimekuona huko mbali na umeachilia kilicho kando yangu ndio msaada wangu. Bwana, nakuomba nifungulie macho, nifungulie macho, nifungulie macho, nipe macho ya kiroho, nipe imani Bwana, ili Bwana unifunulie milango ya kutokea, milango ya kutokea. Penya, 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 penya kwenye maombi. Omba, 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 omba nguvu za Mungu. Mungu akueleze, Mungu akuwezeshe, Mungu akuwezeshe, Mungu akuwezeshe. Ambia Bwana, mateso ni ya muda, haitang'ang'ana na maisha yangu. Hata nilienda kinyume nikifikiria Mungu ameniacha. Ambia Baba unisamehe, ambia Baba kusamehe, ambia Baba kusamehe. Waweza kuwa ni wewe ndiyo chanzo cha mateso. Umefungua milango, adui amepata nafasi kwako. Ambia Baba, funga milango, adui atoke kwenye maisha yangu. Kama kuna vitu ambavyo umefanya wewe mwenyewe vinakaa kwako, sema Baba, leo nimeamua achana na hivi vitu, jitenganishe na mabaya, jitenganishe na mabaya. Hii milango iliyofungwa ikiwa ni adui, ambia shetani, chukua vitu vyako ondoka, chukua vitu vyako ondoka. Mimi sitakaa katika mateso, nimeelewa siri. Shetani uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Omba msaada wa neno. Mungu afungue mawazo yako, afungue akili yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu afungue macho yako, afungue macho yako, afungue macho yako. Omba, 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 omba. Pana neema, pana neema, pana neema. Jiombe, jiombe, jiombe. Tamka, tamka, tamka. Tamka kwa sauti, tamka kwa sauti, tamka kwa sauti. Neema ya Bwana, neema ya Bwana inakujia, neema ya Bwana inakujia. Mungu anakufungua macho, Mungu anakufungua macho. Kile ulicho nacho ndiyo mlango, kile ulicho nacho ndiyo msaada. Acha kuita tena mbingu, acha kuwa na mashaka wewe juu ya kwamba kile kilicho kando yako ni msaada. Baba, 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 baba. Acha Bwana akujaze nguvu, acha Bwana akujaze nguvu, acha Bwana akujaze nguvu, acha Bwana akujaze nguvu, acha Bwana akujaze nguvu. Weka mikono yako juu ya kichwa, fikra zako walilishika.
Kichwa chako, akili yako hauwezi ukasoma uelewe neno. Mimi naachilia neema, naachilia neema ya ufungulivu, neema ya ufungulivu. Baba, fungue sasa akili yako leo, funguke, akili yako ifunguke. Wengine wamebeba mitungi juu ya vichwa vyao, hawajielewe. Asili imefunga akili zao ili wasijielewe. Mimi naachilia moto wa mbingu, naachilia moto wa mbingu. Acha wafunduliwe, acha wafunguliwe, acha wafunguliwe. Zile kofia juu ya kichwa minaziondoa, minaziondoa kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia malaika wa ufunuo, wa ufunuo, wa ufunuo. Roho Mtakatifu, leta revelation, watu wako waelewe kwa jina la Yesu Kristo. Ninawafungua sasa, na watoa katika hiyo siri, na watoa katika hali ya dini, katika hali ya ukawaida. Ninaondoa ukawaida. Shetani toka, adui munaondoka, adui munaachilia, adui munaachilia, adui munaachilia, toka kwenye maisha yao, toka kwenye maisha yao. Haki, haki, haki ilipotea, leo wametubu, wanarudi sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo muondoke, mapepo muondoke, achilia haki yao, achilia haki yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, asante kwa kazi yako, asante kwa huduma yako Bwana Mungu. Unatosha, unenea, unastahili upewe sifa. Tunaomba nguvu zako, uwezo wako, tembea pamoja na watu wako, jitukuze juu yetu asubuhi ya leo. Tunasema ni asante Baba, kwani Mungu umetutembelea, umetupea neno la siku. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Mungu akubariki.